Wa Boxing Safari, chimbo la machampion, ni wakati siku nyingine tena tumekutana. Nipo Mbagala huku Mbagala Kuu, nimemfuata Snake Man. Zamani alikuwa ni Snake Boy, sasa hivi ni Snake Man Rashidi Matumla. Bila shaka kwa yoyote ambaye anafuatilia ngumi tangu enzi hizo za mwalimu mpaka hivi sasa, hilo jina sio geni masikioni mwako wala sura yake sio ngeni machoni mwako. Nipo huku Mbagala nimemfuata Snake Man Rashidi Matumla na tutaweza kuzungumza kuhusiana na posta ambayo inasambaa hivi sasa. Kama ilivyo ada, posta yoyote ambayo unaiona inasambaa kwenye mitandao ya kijamii juu ya mabondia fulani kuzichapa, basi mi lazima niingie mtaani kwa ajili ya kupata maili matatu kutoka kwa wadau, kama sio wakongwe, kama sio maprofessional wa boxing kuhusiana na posta hiyo. Basi sasa hivi mitandaoni kuna posta ya SAID MKOLA dhidi ya SAID BWANGA kutoka huku Mbagala. Basi mimi nipo huku nimemfuata Rashid Matumla. Heshima yako mkuu.
Nashukuru sana, asante.
Kwema za siku.
Akwema. Nzuri nzuri.
Bwana, kama ulivyosikia hapo, nimekuja mtaani kwako, sina sababu ama sina lengo jingine bali tu ni kuhusiana na pambano la Dar Boxing Derby. Katika pambano hilo, miongoni mwa mapambano ama miongoni mwa mabondia ambao watazichapa siku hiyo ni kati ya SAID MKOLA dhidi ya SAID BWANGA. SAID BWANGA anatokea huku kwenu ama huku kwako Mbagala. Kwanza hiyo fight unaizungumziaje tukianza hapo?
Hiyo fight itakuwa nzuri kusema kweli, kwa sababu wote wamejiandaa, lakini mimi kwa ujumla nampa Bwanga kwa sababu Bwanga ni mchezaji wetu ambaye pia namuaga nampitia pitia hapa kwenye jimu yake, yuko vizuri kusema kweli. Kama atajitahidi labda raundi ya 4 au ya 5, lakini Bwanga yuko vizuri, Bwanga yuko vizuri na naamini dabi ya Mbagala dabi anapita.
Bwanga.
Bwanga anapita.
Wanasema Bwanga yupo vizuri ukilinganisha na Mkola, lakini Mkola kidogo amekutana na visiki kadhaa ukimtofautisha na visiki alivyokutana navyo Bwanga hivi sasa. Huoni kwamba safari hii anaweza akawaangusha wana Mbagala?
Licha hivyo kukutana na visiki mkongwe, lakini nasema ulikuwa wakati wake yule. Wakati wake ulikuwa kipindi hicho. Sasa hivi unajua ukongwe tena unaonekana tu wakati unapocheza mtu na uwezo wako. Sasa hivi naona kidogo ukongwe wake umepungua, lakini naamini kijana na Bwanga atafanya mambo Mbagala. Naamini atatuweka vizuri wapenzi wa Mbagala, makocha wa Mbagala.
Wewe ni professional, ulikuwa professional boxer lakini hivi sasa ni kocha kwa ngumi za kulipwa. Unavyoona ukilinganisha viwango vyao, tutegemee mchezo wa aina gani siku hiyo?
Mimi nasema wategemee mchezo mzuri, kwa sababu Bwanga ni mtu kwanza wa technical, ni mtu mzuri, na ukikaa vibaya anaweza kupiga knockout kwa sababu anajua kumaliza.
Kwa hiyo Mkola anaweza akapigwa KO.
Mkola anaweza kukaa, asipoangalia anakaa. Mimi nasema kama professional boxer, na nishacheza siku ngumi siku nyingi, na nishapiga piga watu sana, na naamini Mkola anaweza kukaa asipoangalia, akae sawa.
Mtazamaji wa Boxing Safari, Rashidi Matumla Snake Man ametupa karata yake kwa SAID BWANGA ambaye anatokea huku Mbagala dhidi ya SAID MKOLA, na amedai kuwa asipojiangalia Mkola anaweza akakaa kwa KO kwenye pambano hilo. Na wewe kama professional, tukitoka kwenye hilo pambano kidogo turudi kuhusiana na masumbwi. Siku kadhaa nyuma kuna taarifa imetolewa ama kutoka kwa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kusimamisha uongozi uliokuwepo wa chama ama kamisheni ya ngumi za kulipwa. Wewe kwanza hii ili taarifa uliipokeaje ama uliipokea kwa namna gani kama mkongwe?
Kwa kweli kwa sababu mimi nilikuwa siko nao karibu sana, lakini unajua viongozi wa michezo wakishaongea, sababu wao wanajua na wao wanaona ni serikali. Kwa hiyo sijui walichokiona, kusema kweli walichokiona ni kitu gani. Mimi kwa kweli sijakamata chochote hapo kusema kweli, siwezi kusema lolote kwa sababu wao ndio viongozi na wanaangalia mwenendo wa chama.
Kwa hiyo hapo siwezi kuongea chochote, kama anaweza labda kumetokea nini, mimi sijajua.
Na kwa kudavulia tu kidogo, wanadai kuwa ama wizara inadai kuwa TPBRC ama uongozi uliosimamishwa ulikuwa una tuhuma ikiwemo za tuhuma za subiri, tuhuma za nini za uongozi uliosimamishwa ulikuwa na tuhuma ama umetuhumiwa kuwa na matumizi mabaya ya madaraka na baadhi ya mambo ikiwemo ufujaji mali za kamisheni ile. Unaweza ukadhani ama unaweza ukazungumziaje sababu zilizotolewa?
Kwa kweli kama ni tuhuma hizo wameziona viongozi, basi mimi sina jinsi ya kuzungumzia kwa sababu ni watu wanataka yani watu wanataka uongozi bora. Uongozi bora, sio mradi uongozi tu unakwenda unafanya mambo yao yanavyojua. Unaona bwana. Kwa hiyo mimi nakubali kwa hilo kusema kweli. Kama amelizia viongozi kwamba kuna uvujifu wa nani wa mali wa pesa, basi mimi sina la kusema kwa sababu mimi kwanza siko karibu sana na niko karibu na ndio niko karibu kidogo, lakini si vile.
Basi kwa kumalizia, tunaelekea Dar Boxing Derby, miongoni mwa mapambano makubwa, na mwaka jana ulishawahi kuchambua pambano kama ile la Dar Boxing Derby pale Ulongoni Beach. Yeah. Unawaambia nini sasa ukubwa wa pambano hili kama ulivyolishuhudia pale mwaka jana na sasa hivi tena linaenda kufanyika, unawaambia nini Watanzania kwa kumalizia kama mkongwe?
Kwa kweli mimi nawaambia tu wapenzi wa mchezo wa ngumi waje kuiona dabi iliyopendeza iliyokwenda shule. Kwa kweli mimi hiyo dabi nampa mwanangu Bwanga kwa sababu Bwanga nimemuona ni mchezaji mzuri na kijana anayenukia sasa hivi na anacheza ngumi nzuri zilizokwenda shule, na wapenzi wenyewe wameona, wanaona, sio kama wanaona kwamba zile ngumi ndio zinatakiwa. Unacheza ngumi, hata mtu anayetaka kujifunza anajua anajifunza nini. Unaona bwana, sio mradi kucheza tu fujo fujo, kupiga matopito nini, mangumi ya ajabu ajabu.
So fujo fujo.
Yaani Bwanga anafuata nyayo zangu sio kweli. Naamini atafanya vizuri. Atafanya, na asipoangalia Mkola atakaa.
Na mtazamaji wa Boxing Safari, nilikuwa Mbagala huku na mkongwe Rashid Matumla Snake Man, dhamani kama Snake Boy, na ametoa comment yake ama ametoa kwa anatupa karata kwa Saidi Bwanga dhidi ya Saidi Mkola kwenye pambano hilo la Dar Boxing Derby, na vile vile ametoa maoni yake kuhusiana na taarifa iliyotolewa na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo chini ya Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro kwa kusimamisha TPBRC ambayo ni kamisheni ya ngumi za kulipwa iliyokuwa ikiongozwa na Rais Chaurembo Palasa kwa tuhuma mbalimbali, na yeye amedai kuwa kama viongozi wameamua hilo basi hana lolote bali tu ni kufuatisha na kutoa kile ambacho ama kufuata kile ambacho uongozi wamekisema, na amewasihi Watanzania wajitokeze kwa wingi kwenye pambano la Dar Boxing Derby ambalo litafanyika mwezi wa 6. Naitwa Hamadi Kombo, nyuma ya kamera alikuwa Asha Kabuga. Tukutane hiyo Dar Boxing Derby.